Dam mimi nilijenga na Uhuru Kenyatta. Baada ya hapo nikiwa waziri wenu wa maji wa Uhuru Kenyatta, tukajenga ile damu ya Karimenu. Kutoka huko nikaingia hadi kule Kirinyaga, kajenga ile damu ya Thiba. Na leo nikija Kiambu County, nataka nishukuru watu wa Mlima Kenya, sababu ninyi mumekataa kugawanyika. Kuna wale walikuja hapa eti watoe Kiambu kwa mlima. Sijui kama mlisikia hiyo propaganda. Alafu tena wakasema eti wagawanye mlima huu, yani watenganishe West na East. Sijui kama mlisikia. Watu wa mlima umekataa kugawanyika, na leo niko hapa kusema hongera na msikubali kugawanyika. Na kando na kukataa kugawanyika, ninyi tena mumepiga hatua zaidi kutafuta cousins wenu wa Ukambani, na mkasema sasa Ukambani ni Mount Kenya South. Sasa East and West munashikana muwe kimoja, kitu kimoja, na mshikane na Mount Kenya South ya Ukambani, na mshike cousin wenu Stephen Kalonzo Musyoka. So leo nikija hapa kwenu nakuja na furaha, sababu wale walijaribu kugawanya mlima huu wameshindwa. Na wiki hii nimesikia yule naibu wa rais anaitwa Kindiki, Profesa Kithure. Yeah, Riggy G huwa anamuita jina ingine. Yeye amesema hatakubali mlima ugawanywe East and West. And Professor Kindiki, as I come to Kiambu County today, I want to congratulate you for refusing to be sucked into retrogressive divisive politics. That is the leadership we want, because jukumu kubwa lako wewe ukiwa naibu wa rais, ukisaidia rais wa Kenya kwa kipengee cha 131 ni kuhakikisha ya kwamba urais na rais wa Kenya anakuwa ndio nguzo ya umoja wa taifa. The president is the symbol of national unity. And you cannot be a president and you become a symbol of national disunity by trying to divide the mountain from the east to the west. Na watu wa mlima wamesema east or west, mlima ni mo, na wamesema tamu ni mo. Leo tukiwa hapa kama watu wa DAP Kenya, tunakuja nikileta salamu za vinara wenzangu. Jana nimeongea na rafiki yangu Riggy G, amekuwa wa Munyoro, amenituma na salamu, mmepokea? Jana nimeongea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, alikuwa na ziara kidogo, lakini hako anakuja, amenituma na salamu za Wiper, mmepokea? Nimeongea na Martha Wangari Karua, ametuma salamu za PLP. Fred Matiang'i ametuma salamu za Jubilee. JB Muturi ametuma salamu za DP. Sisi sote vyama sita sasa tumesema tumeungana, tuko kitu kimoja. Sote tuko na azma ya urais. Kama DAP Kenya nawashukuru mkiwa hapa Kiambu na region ya Mount Kenya yote, mumeamua niwe mbeba bendera wenu kwa kinyang'anyiro cha urais. And I'm proud to tell you, as your presidential flag bearer, I will not let you down. Na vile vile tumesikizana na wenzangu wale wengine vinara watano, sababu tuko 6 presidential candidates, ya kwamba sote tutaungana tuwe kitu kimoja, na tumekubaliana tutatoa mgombezi wa urais mmoja apeleke Kasongo nyumbani. Mnaunga hiyo mkono? Na mimi najua wakisema ni party leader wenu wa DAP, mimi kama kuna